Hali ya uoga inazidi kutanda jijini Nairobi baada ya kundi la vijana zaidi ya 50 kuweza kushambulia kampuni yake kinara wa upinzani hapa nchini Bwana Raila Odinga. Kampuni ya gesi inayotambulika kama Spectre. Inadaiwa huenda vijana hao waliweza kutumwa na mrengo wa serikali ambao Bwana Odinga amekuwa akiukosoa kwa muda mrefu kwa utendakazi wao ambao amekuwa akitaja kwamba ni mbovu, haswa baada ya kuanzisha maandamano ya mass protest hapa nchini. Hata hivyo, baada ya shamba lake kinara wa chama cha Jubilee ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kushambuliwa na mifugo kuweza kuibwa, huku miti yake ikiwa inakatwa na kuweza kupasuliwa mbao, na baada ya kampuni yake kinara wa upinzani hapa nchini Bwana Raila Odinga kuweza kushambuliwa pia leo siku ya Jumatatu, kipindi ambapo alikuwa anaongoza maandamano, viongozi pamoja na Wakenya wameweza kuwaomba vinara hawa wa vyama mbalimbali hapa nchini wakuu kuweza kuacha mirengo yao ya kisiasa na kuweza kuwahudumia Wakenya ipasavyo. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni kampuni yake kinara wa upinzani hapa nchini Bwana Raila Odinga imeweza kushambuliwa kampuni ya gesi na vijana ambao inadaiwa kwamba walikuwa na zaidi ya 50. Kulingana na mlinzi wa kampuni hiyo, aliweza kusema kwamba vijana hao waliweza kushambulia kampuni hiyo wakiwa wamebebwa na gari ambayo haikuwa na number plate, na inaonekana kwamba walikuwa wanalenga manager ila hawakuweza kumpata.
Wale waoga leo wametuma majambazi katika shamba ya Uhuru Kenyatta kule Madini. Vile vile wametuma watu katika kiwanda changu kule Spectre, East Africa Spectre.